Ni mara yangu ya kwanza kabisa kuongea na vyombo vya habari toka nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda yetu ya Kaskazini ambayo inajumlisha mikoa ya Manyara, mikoa ya Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha. Na nitaongea mambo ya msingi kadha wa kadha, lakini nitaongea zaidi kuhusu kinachoitwa hofu ya uchaguzi kuelekea mwaka 2020 ambayo watawala wameipozi sana katika mioyo ya watu. Ni jambo la kuhuzunisha sana kwamba leo asilimia 80 mpaka 90 ya wananchi wa nchi hii wanaamini kwamba serikali inaiba kura, na kwa bahati mbaya sana imeonekana kama kuiba kura ni ujanja wa kisiasa na kumbe ni upumbavu unaweza kuliangamiza taifa hili katika machafuko mabaya sana. Ni jambo la hatari sana kwamba leo una katibu mkuu tena dokta wa chama tawala anapanga mikakati yake pamoja na mwenyekiti wake ya kuangamiza demokrasia, wakiamini kwamba demokrasia ina thamani ya upinzani. Niliongea siku moja na katibu mkuu Bashiru, nikamwambia demokrasia itakapokufa kuna siku atakuwa amekaa yeye na watoto wake na wajukuu zake, alafu atakumbuka na kusema moyoni mwake, mimi pia nilikuwa ni yule mjinga niliyepanga mikakati na chama changu cha kuua demokrasia. Hakuna kitu cha msingi katika nchi kama utawala bora, utawala wa sheria, utawala wa haki, wa misingi ya haki pamoja na demokrasia. Unapofifisha demokrasia, sio tu unafifisha utawala bora, sio tu unafifisha utawala wa sheria, bali unafifisha misingi imara ya biashara, uchumi na maisha ya watu. Ndio sababu leo mitaani watu wanalia, maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ni mbaya, kwa sababu political stability ya nchi hii, yaani misingi ya kisiasa inayotoa utawala wa nchi katika taifa hili, imeyumba kwa asilimia 90. Kwa wale watu wanaofikiria kuwa na investment kubwa ambazo ni sustainability, wanatia mashaka kuwekeza, wana hofu, kwa sababu katika taifa kama hili ambalo unaona demokrasia inauawa kwa nguvu zote, demokrasia inapigwa vita kuliko maradhi, umaskini na ujinga wanaopigwa vita. Mtu yoyote mwenye akili na mwenye uelewa hawezi kuweza capital kubwa katika taifa hilo, na ndio sababu unaona kwamba wawekezaji wa nje wanaogopa kuingia, kwa sababu kumekuwepo na machapisho mbalimbali za kimataifa. Wanaona kufifia kwa demokrasia, kufifia kwa utawala bora katika taifa hili. Hali ya nchi imekuwa ni mbaya, na msingi wake mkuu ni pale demokrasia, utawala bora ulipofifia. Sasa leo hata wawekezaji wa ndani wana hofu. Unaona kumekuwepo na ubombekaji kesi za aina mbalimbali. Sasa hivi hata ukiwa na mgogoro na mke wako ukaenda mahakamani na kesi ya ndoa, unaweza ukashangaa mwendesha mashtaka wa serikali amekuletea uhujumu uchumi. Watu wanakamatwa huko na mashtaka ya ngono, ukifika mahakamani inaitwa uhujumu uchumi. Kwa hiyo kumekuwa na hofu kubwa, na imekuwa na hofu kubwa kwa sababu inafanyika mikakati ya lazima na mikakati ya nguvu, inasimamiwa na serikali na chama tawala kuua demokrasia, na kwamba demokrasia ikifa wakina Mbowe hawa hawatapiga kelele, demokrasia ikifa wakina Lema hawa hawatapiga kelele. Na demokrasia hii imepata misukosuko mingi. Sasa uhuru wa vyombo vya habari umeuawa.
Leo unaweza ukamtukana Mbowe unavyotaka, unaweza ukamtukana Lema unavyotaka, unaweza ukamtukana Zitto unavyotaka, unaweza ukamtukana Maalim Seif unavyotaka, na sio tatizo mbele ya sheria. Lakini leo usubutu kumkosoa hata kwa haki kiongozi yoyote mkuu wa Chama cha Mapinduzi, uweze kumkosoa kiongozi wa serikali na bado na ukawa salama. Sasa hii mikakati inalipeleka taifa mahali pabaya sana. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka 2020. Tumebakiza miezi michache sana bunge kuvunjwa na watu kuingia katika michakato ya kuchukua fomu na kuanza kugombea nafasi. Watu wengi nakutana nao barabarani wanauliza, Mheshimiwa Lema, tunakwenda kwenye uchaguzi. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wakati uchaguzi hautakuwa huru. Wanasema hawatatangaza wapinzani, wanasema mkishinda hawatawatangaza. Na wananchi hawa wameona mifano, wameona jinsi ambavyo serikali imepora, sio kura za uchaguzi wa serikali za mitaa, wameona jinsi ambavyo serikali imepora process, mchakato. Ya nini hatua nyingine? Alisema John Heche kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 5 haina mikakati tena ya kuiba kura, imekuja na mkakati zaidi ya wizi wa kura, inapora mchakato, yani ina rob ile process yenyewe ya uchaguzi, maanake hakuna uchaguzi kabisa. Wameona kuna chaguzi za marudio, wameona Siha, wameona Kinondoni, wameona mahali mbalimbali, ikafika mahali mpaka chama chetu, chama kikuu cha upinzani, kikapitisha maazimio kwamba chaguzi zote ndogo zitakazokuja kati ya sasa na 2020 sisi kama Chadema hatutashiriki. Kwa kuna hofu kubwa, hofu kubwa sana ya kwamba tunashiriki vipi uchaguzi wakati hao watu wanaiba mchakato? Tunashiriki vipi uchaguzi wakati kuna chaguzi zilizopita watu wamenyang'anywa fomu kwa mapanga, kwa bunduki? Chaguzi zilizopita wagombea wa serikali ya mitaa wametekwa. Itakuwaje uchaguzi mkuu? Na mimi nataka niwaambie Watanzania, hasa kanda ya kaskazini, kwamba hatukati tamaa wakati mambo ni magumu. Tunaunga tamaa wakati mambo ni magumu. Hatuwezi kudhihirisha uwezo wetu wa kutamani utawala bora katika taifa hili kwa kukimbia matatizo na changamoto. Twendeni tujiandae kushiriki uchaguzi. Mimi wajibu wangu kama mwenyekiti wa kanda ni kuhakikisha kwamba kanda nzima ya kaskazini inakuwa na wagombea udiwani kila kata na wagombea ubunge kila jimbo. Sasa itakuwaje wanatupora uchaguzi? Twendeni tushiriki uchaguzi. Tutapanga mikakati ya kuzuia uhalifu, mwizi wa kura ama mwizi wa process ya uchaguzi katika nchi ambayo ina mfumo wa vyama vingi, yani mfumo wa demokrasia. Anayefanya mkakati wa kuiba kura ni jangili mbaya kuliko jangili wa wanyamapori. Sasa kama serikali imeagiza vifaa vya kisasa, imeagiza helikopta, imepeleka training waskari wake kwa ajili ya kulinda wanyamapori kama twiga, kama faru, kama tembo, wananchi lazima muwe tayari kulinda demokrasia, kulinda utawala bora, kulinda haki katika mchakato wa kiuchaguzi kwa gharama za maisha yenu. Naomba nirudie, kama serikali inaweza ikamlinda tembo, ikamlinda faru kwa kufunga GPS, kama serikali inaweza ikamlinda tembo kwa kutumia helikopta, kama serikali inaweza ikatafuta majangili kwa gharama kubwa kwa kupeleka watu training kuja kulinda wanyamapori, majangili wa wanyamapori ni wazuri sana ukilinganisha na majangili wa kura. Jangili namba moja katika taifa, mbaya kuliko jangili yoyote, sio jangili wa wanyamapori, sio jambazi wa benki, sio jambazi wa TV, ni jambazi na jangili anaiba mchakato wa kura na anayetaka kuondoa demokrasia katika taifa hili. Sasa nyinyi wananchi mnatuambia sisi viongozi, chukueni hatua. Mimi nawaambia nyinyi wananchi, chukueni hatua dhidi ya majangili wa kura, chukueni hatua dhidi ya majangili wa utawala bora, dhidi ya majangili wanaotaka kuondoa platform ya haki na usawa katika taifa hili. Uwezo huo uko kwenu.
Na tukiona hiyo nia kweli, sisi ni rahisi kuelekeza nini cha kufanya. Nilisema na narudia, Chadema siku zote ni chama ambacho kimekuwa kikipigania utawala bora, haki na usawa bila kutaka umwagaji damu. Matatizo ambayo tumeshapitishwa, madhira ambayo tumepewa, misukosuko ambayo tumefanyiwa, mateso ambayo tumepewa, wenzetu kupigwa risasi, wengine tumekaa magereza bila sababu, wengine mali zao zimeumizwa, wamefanywa kuwa maskini. Bado uvumilivu wetu ni kuwataka watawala waone hekima ya kwamba sio kwamba hatuwezi kufikiri kisasi, sio kwamba hatuumii, tunafikiri kesho wanaweza wakaingia na busara, kesho ikawa bora kuliko leo. Sasa wananchi mnatuambia, Mheshimiwa Lema, tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka 2020, wamesema hawatakutangaza. Ubunge si wa kwangu, ubunge ni wa kwenu. Ubunge sio wa Heche, ubunge ni wa kwenu. Nyie ndio mnapaswa kuchukua hatua, muionyeshe serikali maneno yenu, vitendo vyenu, hasira zenu dhidi ya majangili hawa wanaopanga uhalifu wa kiuchaguzi ambao utaua demokrasia, na demokrasia ikifa, maana yake wanaua destiny ya wajukuu zao. Nyie lazima mtoe taswira kwa vitendo ya kwamba majangili hawa ni wabaya kuliko majangili wanaua twiga. Hata mimi kama kiongozi wa kanda nasema nini? Hakuna kukata tamaa, hakuna kuacha kujipanga, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Sisi tupange kesho bora, tupange mikakati ya kesho, turatibu mikakati ya kesho. Hii hofu tutaishinda. Binadamu alipogundua gari hakugundua gari kwa sababu gari ilikuwa ni luxury, aligundua gari kwa sababu alichoka kutembea kwa miguu. Tumekaribia kuchoka, mimi nimechoka, wenzangu wamechoka, wananchi wamechoka. Zamani tulichoka tu kuibiwa kura kwa njia za kisayansi wakati kuna Jakaya wanaongoza. Leo tumechoka sio tu katika masuala ya kiuchaguzi na demokrasia. Leo maisha ya Watanzania ni mabaya, umaskini umeongezeka, hali imekuwa ni mbaya, watu wanafilisika, benki zinauza mali za watu kwa sababu ya uchumi mbaya, na hii yote imesababishwa na utawala wa awamu hii katika nchi. Sasa ushauri wangu kwa Chama cha Mapinduzi, Rais Magufuli, legacy pekee unayoweza ukaacha katika taifa hili ni kujenga msingi imara wa demokrasia, kwa sababu utalinda hadhi na maisha ya mjukuu wako hata kama utakuwepo. Kuua demokrasia ni kuua wajukuu zako. Kuua demokrasia ni kuua vitukuu vyako. Hakuna atakayetawala milele. Kwa vile hakuna atakayetawala milele, kazi ya mtawala aliyeko madarakani sio kulinda maslahi yake, ni kulinda maslahi ya kitukuu wake. Na ndio sababu nilisema na naendelea kusema, tunapoona mambo haya yanaendelea, huu ni huu unaendelea, maana yake tunakuwa ni tunakuwa wazazi wakatili dhidi ya watoto wetu, tunakuwa wazazi wakatili dhidi ya vitukuu vyetu. Kwa hiyo vita ya kupigania demokrasia, nguvu ya kupigania demokrasia, uwezo mamini, thamani na ile vita ya kutamani kupigania demokrasia, ni lazima nguvu hiyo na uwezo huo, lazima tuhakikishe kwamba tunawashawishi wenzetu wapate busara ya kwamba demokrasia si kwa sababu ya Chadema kushinda uchaguzi, utawala bora si kwa sababu ya Chadema kushinda uchaguzi na vizazi vinavyokuja. Misingi waliojenga wakina Washington, wakina Roosevelt, wakina Lincoln Marekani kule, misingi ile leo ndio inaendesha Marekani. Wale wengine wote wanatembea katika misingi ya mababu marais waliotengeneza misingi bora katika mataifa yao. Sasa leo kuna hofu na wanaendelea kuispeed kwamba hata wakishinda hawatatangaza. Unapokuwa na taifa ambalo 90% ya wananchi wanaamini kwamba uchaguzi hauwezi kuwa huru, unaweka taifa hilo rehani ya watu kutafuta haki zao kwa njia haramu. Na taifa hili ndiyo utawala wa sasa unachokifanya. Leo vyombo vya habari haviko huru, wakosoaji wa serikali mitandaoni hawako huru, wanasiasa hawako huru, kila mtu anaumia, kila mtu anaogopa.
Wafanyabiashara hawako huru, wachungaji, maaskofu, mashehe hawako huru. Kila mtu anaogopa, wanaogopa kusema, sio kusema matusi, wanaogopa kusema haki. Mimi niambie serikali ya Chama cha Mapinduzi, watu sasa wameanza kuchoka kuogopa, na watu wakichoka kuogopa, mauti itapoteza thamani. Watu wakichoka kuogopa, maumivu yatapoteza thamani, kwa sababu kuogopa kila siku ni maumivu mabaya. Mtu anasema liwalo na liwe na kwenda kupigania haki yangu, liwalo na liwe napigania destiny ya watoto wangu. Sioni kesho watoto wangu itakuwaje, sioni kesho wajukuu zangu itakuwaje. Wacha liwalo na liwe, na ikifika liwalo na liwe, maana yake ni kwamba liwalo na liwe haitakuwa kwa Chadema, haitakuwa kwa CUF, haitakuwa kwa wapinzani, itakuwa kwa taifa lote hili. Ni muhimu mkapata hekima, ni muhimu sana mkapata hekima kwamba mikakati yenu na uhalifu wenu dhidi ya utawala bora, mikakati yenu na uhalifu wenu dhidi ya demokrasia, mikakati yenu na uhalifu wenu dhidi ya haki za binadamu itawapeleka mahali pabaya kuliko kuwasaidia, na mifano iko mingi. Haya mambo hayataishi hivyo yanavyoishi leo, nawaonya, hali itabadilika. Hata mkipanga watu wenu mkasema tushinde uchaguzi tuweke wanachama wenzetu, alifanya hivyo rais wa Angola. Leo mtu aliyemweka anaadhibu watoto wake. Alifanya hivyo marais wengi. Leo watu walioweka watetee wanaadhibu familia zao, na Mungu haziakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yale yote leo mnawafanya nyinyi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mtalipa, mtalipa. Na Chadema hatuna mpango wa kulipiza kisasi, lakini karma kwamba Mungu haziakiwi, apandacho mtu ndicho avunacho. Mnapanda maharage, hamtavuna bangi, mtavuna maharage. Leo mnapanda uhalifu, mnaonea watu, mnanyanyasa watu kwa sababu ya mamlaka na pawa mlizonazo. Haya mambo mtalipa. Na mimi najua ni mmoja wa target, nikutana nao na nitalia. Labda Mheshimiwa Lema, tafuta kazi ya kufanya. Ubunge sio kazi, ubunge ni platform ya kupigania haki. Naweza nikapigania haki nje ya ubunge, naweza nikapigania haki kwa kuimba, naweza nikapigania haki kwa kuwa mwinjilisti, naweza nikapigania haki kwa kuwa hata mwalimu wa Sunday school, kufundisha watoto namna ya kujikomboa. Nachosema ni kwamba kazi hii tunaifanya kwa sababu tunatafuta destiny nzuri ya watoto wetu. Sasa watu wanasema uchaguzi wa 2020 kutakuwa na uhalifu mwingi sana, na ni kweli uhalifu mwingi unapangwa, uhalifu mwingi unapangwa. Tumeuona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeuona uhalifu kwenye uchaguzi wa serikali za marudio. Narudia tena, sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuunga tamaa, kwamba sisi ambao tunaona haki inaumizwa, tukirudi nyuma tunakuwa tumeweka rehani wajukuu watoto wetu. Kama kuna mtu wa kuumia kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, sio mtoto wako usubiri akue, ni sisi wenyewe. Twende sasa hivi katika kazi hizi, na tukipigania haki ipasavyo, tukapigania ukweli ipasavyo, utawala bora na demokrasia, mahakama zetu zitakuwa huru, ofisi ya DPP itakuwa huru, ofisi ya DPP, maana ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali itakuwa huru. Maanake unaanza kupata utawala bora. Tutapunguza ukakasi unaoendelea sasa, ya kwamba unaweza ukawa na ugomvi, unaweza ukawa na ugomvi na mke wako ndani, ukafika mahakamani ukapewa kesi utakasaji fedha. Haya mambo ni impunity, haya mambo ni uasi dhidi ya sheria. Maana yake lazima tuzuie mambo haya, na namna ya kuzuia ni kujiimarisha katika haki na kweli. Hofu yetu iwe kuogopa kutenda maovu. Hofu yetu isiwe kumwogopa anayetenda maovu. Hofu yetu hiyo kusimamia haki, ukweli na utawala wa sheria. Hofu yetu isiwe kumlinda anayesimamia utawala bora. Leo taifa hili watu hawajivunii kuwepo na chombo cha usalama wa taifa. Leo kukutana na polisi usiku ni hatari kwa mtu kama mimi kukutana na jambazi. Usalama wa taifa, unaona mambo haya yanaendelea, na kazi ya usalama wa taifa ni kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa salama leo, kesho na siku zote. Lakini badala yake wameona misingi hii ya kujenga uimara wa taifa inabomolewa. Wanaona uchumi wa nchi hii unayumba kwa sababu kila nyanja ya serikali imeyumba. Taifa limekuwa na wapambe, Taifa limekuwa la wapiga makofi. Vijana leo taifa hili ukitaka kuwa kiongozi kuwa mpambe, ama tukana wapinzani, ama weka ndani wapinzani. Taifa linajengwa katika chuki ya hali ya juu sana. Usalama wa taifa wapo. Una madisi na marasi ambao wana manners kabisa katika taifa, wanafanya vitu vya ajabu, wanaonea watu. Usalama wa taifa unaangalia, sijui pengine wanapeleka taarifa zinapuuzwa, lakini unajiuliza miaka mingine ya taifa hili litaendeleaje kwa masuala kama haya? Sasa ndugu zangu, haya mambo yanaendelea katika taifa hili, kila anayetazama, hata kama ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, usiwe mshabiki wa uovu, kwa vile uovu unakupa chakula, mtoto wako atavuna. Usiwe mshabiki wa uasi. Wengine tumekataa na kuvumilia mateso mengi sana, kuharibiwa kazi. Wengine tumekataa na kuvumilia mateso mengi sana. Leo mwaka mzima nilikuwa siko bungeni, nitaenda bungeni Januari hii. Sio kwa sababu hatujui thamani ya fedha, sio kwa sababu hatujui thamani ya upambe kwamba utakula vizuri, hujui thamani ya upambe kwamba utaheshimika kuliko uheshimike na watu wanaofanya dhuluma dhidi ya haki. Maana yake unakubali kuheshimika na wauni. Kinachofanyika leo na mikono yako na fikra zako, kama ni uovu, kama ni uasi, usipovuna wewe atavuna mtoto wako. Na sitarajii kwa nini unaamua kuwa mzazi mkatili kama huo. Ni ushauri wangu kwa Chama cha Mapinduzi. Wajibu wa chama chenu ni kujenga maisha ya watu kwa kutengeneza sera imara ambayo itaboresha na kulinda maisha ya watu, sio kuua vyama vingi. Hii demokrasia ikishateketea, kwenu nyinyi mtateketea haraka sana kuliko mlivyofanya mikakati ya kutekeleza demokrasia. Tumetoka nchi imepata uhuru mwaka 1961, na wakati tunatafuta uhuru tuliondoa wazungu. Sio kwamba wazungu walikuwa wajengi barabara, sio kwamba wazungu walikuwa wajengi mahospitali, sio kwamba wazungu walikuwa wajengi nchi. Wazungu walijenga mahospitali. Tuliwafukuza wazungu kwa sababu tulitaka uhuru wa kusema, uhuru wa kuamua, uhuru wa kutenda, uhuru wa kukemea, uhuru wa karipia, uhuru wa kuonya na uhuru wa kushauri. Leo baada ya miaka takriban 54, 55 ya uhuru, unajiuliza kwa nini tulimwondoa mkoloni? Kama issue ilikuwa ni barabara, tungemwacha mkoloni, angejenga barabara nzuri. Kama issue ilikuwa ni mashule, alijenga mashule mazuri kuliko sasa. Alijenga mashule akaweka viwanja vya michezo, alijenga mashule akaweka viwanja vya basketball, alijenga mashule akaweka miundombinu mizuri. Maana yake ni kwamba lengo la kumwondoa mkoloni haikuwa vitu, ilikuwa ni utu. Leo ule utu mnaochukua kwa nguvu, tena nyie watu wenye sura kama zetu. Haya mambo kanda ya kaskazini hayata yavumilia. Pengine uchaguzi huu utakuwa mgumu, mgumu sana. Tutashiriki, na kwa sababu tumeanza mchakato wa kudai katiba mpya ama nini, tume huru ya uchaguzi mpya. Tunaona hatuwezi kudai katiba mpya ikapatikana kati ya miezi hii, lakini angalau tunadai mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi, tutayadai, na tutakapofika mahali tutakuja mikakati ya kudai tume huru ya uchaguzi. Wananchi wote lazima mshiriki. Kazi ya kupigania utawala bora ni yako na mimi. Usiseme mheshimiwa tutafanyaje, sema tunaendaje mbele pamoja. Na kwa hiyo natoa rai na wito kwa viongozi wangu wote mikoa yote ya kanda ya kaskazini, majimbo yote, andaeni wagombea wa udiwani, andaeni wagombea wa ubunge. Mimi kama mwenyekiti wenu nitakuwa mbele ya safari hii. Ninajua mimi ni moja ya target, lakini uoga kwangu umepoteza anwani katika misingi ya kupigania haki na demokrasia. Ongoza mapambano haya ya kudai haki. Tulisema katika mkutano mkuu na tukasema slogan yetu, no hate no fear. Sisi hatutakuwa kwanza kumwaga damu, lakini hatutakuwa wapumbavu kuendelea kila siku kuonewa na kukaa kimya. Uonevu huu utafika mwisho. Wanaondoa alternative ya amani katika nchi. Ikitokea msuguano ndani ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wakubwa huwa wanakuja vyama vya upinzani. Ukiondoa hiyo alternative, Wanatafuta mahali pa kwenda, na mtu akionewa sana, akionewa sana, akionewa sana, kuna wakati anaamka. Miaka ya michache iliyopita tuliwaambia wafanyabiashara, wimbo tunaoimba sisi kuna siku mtauimba. Leo wanauimba. Rai yangu mara ya mwisho kwamba utawala bora, utawala wa sheria na utawala wa demokrasia sio option, ni lazima. Ni ugonjwa ambao ikiwa ni lazima utuumize, huu ni ugonjwa ambao kila mtu lazima aumwe, kila mtu lazima achukie jirani yake anapoonewa, kila mtu lazima achukie anapoona mtu anabambikiwa kesi, kila mtu lazima achukie, wachungaji wachukie, mashehe wachukie, CCM mchukie, wanasiasa mchukie, kwa sababu msipochukia leo mtafanyiwa kesho, alafu wakuchukia tu wakati nyewe mnafanyiwa uovu au watakuwepo. Huko nyuma sisi tulivyoonewa, nyie hamkuchukia. Leo mnaonewa nyie, sisi inabidi tuchukie hata kama ni CCM. Kila mtu anapofanyiwa vibaya, hata kama Magufuli akifanyiwa baya, Bashiru akifanyiwa baya, lazima tuumie, kwa sababu tukiumia kwa ajili ya haki ni thawabu kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Niseme tu kwamba kwa kanda ya kaskazini nitaandaa wagombea kanda nzima, tutaandaa wagombea udiwani wa ubunge kanda nzima na semina mbalimbali, na tuko tayari kuidai tume huru ya uchaguzi, tuko tayari kudai utawala bora wa sheria, tuko tayari kudai demokrasia njema katika taifa hili kwa ajili ya vizazi na wajukuu zetu kwa gharama yoyote ile. Asanteni.